Basi nami namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya kipekee aliyoachilia juu yangu na kile kibali alichonipatia kusimama mbele yenu siku ya leo. Namwamini kuwa ni yeye aliyeniamini. Amen. Lakini pia napenda nimshukuru baba yangu, baba mchungaji, pastor. Asante kwa nafasi ya kipekee. Ninajua ni upendeleo sana kusimama mahali hapa. Amen. Amen. Unaweza ukafumba macho yako, tumwalike Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ajabu ulioachilia kwetu siku ya leo. Tunaomba ee Bwana wakati huu ukawe pamoja nasi. Muda huu Mungu Mfalme, niko tayari kutumika, nitumie vile upendavyo. Maana umesema mtu akisema na aseme sawa sawa na mausia yako. Ninaomba msaada, ninaomba neema yako. Tuwezeshe sote, akili zetu zitiwe nuru, tupate kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Unaweza ukaandika kichwa cha somo, chakula cha kiroho. Halafu unaweka mabano, unaandika neno la Mungu. Tunajua kuwa ili mtu aishi katika mwili anahitaji chakula. Amen. Na tunaposema neno chakula ni kitu ambacho mtu anaweka ndani ya tumbo kwa kudumisha na kustawisha uhai wake, si ndio? So mtu unaweza ukajiuliza tunaposema chakula cha kiroho tunamaanisha nini? Na mara nyingi tumekuwa tunasikia hata hapa kwamba juma ngapi tuna sherehe? Okay, tuna sherehe. Tutakula vya mwilini na tutakula vya rohoni. Amen. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba kuna chakula tunachoweza kula mwilini, lakini kuna chakula ambacho mtu anatakiwa ale rohoni. Amen. Unapokula mwilini, lengo lako ni kutia nguvu mwili wako na kustawisha uhai wako, si ndio? Mtu asipokula kwa kipindi fulani, tunaona kabisa anaishiwa nguvu, anaweza akafa kabisa, si ndio? Ndivyo ilivyo hata rohoni. Ndio maana nikasema chakula cha kiroho. Maana hiyo inamaanisha pia ili uwe na nguvu rohoni, kunacho chakula ambacho unapaswa kuilisha roho yako. Amen. Na chakula hicho si kingine bali ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho chakula pekee kinachoweza kustawisha ukuaji wa roho yako. Amina. Nikichukulia mfano mfungo, tukasema kwamba tuna mfungo wa siku 7. Siku 7 kavu au siku 5 kavu. Siku ya kwanza unaweza ukafunga ukawa vizuri, si ndio? Kwa sababu bado kunacho kile chakula yamkini ulichokula jana. Lakini siku ya pili unaweza ukaanza, kama ulikuwa unapiga hatua 3 mfululizo, unaanza kupunguza. Siku ya tatu mwili unazidi kufanya nini? Kunyong'onyea. Lakini kama utaenda vizuri, maanake nakumbuka kuna siku baba aliwahi kushuhudia pia mlima, kuna mtu alikuwa anafunga. Yule mtu alifunga mpaka alikuwa na siku 7 nadhani baba alisema. Ile imefika mwishoni kabisa, ilifikia hatua wakataka kumlisha nini? Kumnywesha nini? Uji, kwa sababu walikuwa hoi, mwili ulikuwa unahitaji chakula ili upate nguvu, si ndivyo? Kwa ni hivyo hivyo rohoni pia. Rohoni usipolisoma neno la Mungu, usipoilisha roho yako chakula, maana yake hivyo hivyo siku ya kwanza usiposoma neno utaona kawaida. Siku ya pili utaona kawaida. Kama ni mtu ambaye hufanyi assessment utachukulia kawaida. Lakini kwa mtu ambaye anafanya assessment, siku ya kwanza asiposoma neno, siku ya pili asiposoma neno, ataanza kuona utofauti. Haleluya. Lazima utaanza kuona utofauti mpaka siku itakapofika siku ya 7 hujasoma neno, utajikuta roho yako imekufa. Kama kuna vitu ulikuwa unavifanya na vinadhihirika rohoni, siku ya 7 pasipo neno la Mungu, pasipo chakula cha kiroho, hiyo siku utaona hauwezi kufanya kitu rohoni. Amen.
Mwamini mshindi, kama unaandika unaweza kuandika, mwamini mshindi ni yule anayejua kuwa roho yake inapaswa kula na kushibishwa kila iitwapo leo, na kushibishwa neno la Mungu kila iitwapo leo. Mwamini mshindi ni yule anayejua kuwa roho yake inapaswa kula na kushibishwa neno la Mungu kila iitwapo leo. Haleluya. Kushiba neno la Mungu, kuishibisha roho yako neno la Mungu ni sawa na kumbeba Mungu mwenyewe. Haleluya. Maana yeye anasema yeye ndiye neno. Amen. Unaweza ukafungua Yohana sura ya kwanza. Tusome hapo Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Tumefika. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya. Nitarudia, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maana yake unapolisoma neno unamsoma Mungu mwenyewe ambaye yeye ndiyo hilo neno. Kwa kifupi tunaweza tukasema mtu ambaye hana neno la Mungu ndani yake ni mtu ambaye hana Mungu. So kuna vitu vya msingi ambavyo kama mwamini anapaswa kae achunguze, aone nimelipa nafasi neno la Mungu kiasi gani. Na kama nimelipa nafasi 2% kusoma neno la Mungu katika siku, maana yake umempa Mungu nafasi ndani yako 2% katika siku. Haleluya. Ili umbebe Mungu unatakiwa kuongeza nguvu zaidi katika kulisoma neno lake ambaye ni yeye mwenyewe. Haleluya. Tutajifunza mambo kadhaa ambayo kama waamini tunapaswa kuyaelewa. Unaweza kuandika mambo yanipasayo kuyaelewa. Jambo la kwanza, uzima wa mwili unategemeana na uzima wa roho. Tunaposema uzima wa mwili unategemeana na uzima wa roho, tunamaanisha kwamba tunajua uzima wa roho, tumekwisha kuzungumza kuwa wenyewe unategemeana na kujawa na neno la Mungu. Ili roho yako iwe na uzima, lazima uilishe neno la Mungu. Kwa inapotokea roho yako umeinyima chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu, maana yake tayari umefisha roho yako. Na unapofisha roho yako, mwili haufai kitu. Yohana sura ya 6 mstari wa 63 unasema, Yohana 6 mstari wa 63 unasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho na tena ni uzima. Manake mwili haufai chochote kama roho haina uzima. Amen. So unapowekeza nguvu zako labda kwenye kutafuta vyakula vinavyokutia afya vizuri, unakula ili ubalance, usile fats nyingi, usile protini nyingi ili mwili wako ukae vizuri. Unatakiwa ujue hayo mambo waachie watu wasiomjua Mungu, kwamba wanapambana katika mwili wafanye nini ili mwili wao uwe sawa. Lakini sisi watu wa imani tunajua dhahiri kwamba ili mwili wangu uwe na uzima ni lazima roho yangu iwe imeshiba neno la Mungu kiasi ambacho roho inaweza kuutia mwili uzima. Amen. Amen. Kuna mfano nataka tuzungumzie. Ukiwa umelala ukaota ndoto. Amen.
Ukawa umeota unakimbizana labda. Waga tunasema baba nimeota ninakimbia, nimeota sio wengine tu, hata maisha kunikuta. Unaota umekimbia umekimbia, lakini cha ajabu unaamka, ukiamka unajikuta mwili na wenyewe umefanyaje? Umechoka, yani mwili umeathiriwa. Amen. Kwamba kuna kitu baba anatuambia, anasema kwamba dalili ya kitu kibaya kufanikiwa rohoni ni dalili ya kwamba ni dalili ya kwamba rohoni hauko nini? Hauko vizuri. Amen. Kwa hiyo inapotokea umeota unakimbizwa alafu ukaamka asubuhi kwamba mwili umechoka, maana yake hiyo inamaanisha roho yako inaathiri mwili. Tuko pamoja? Hiyo inamaanisha dhahiri kabisa kwamba kama nimeota ninakimbizana, sikuishinda ile ndoto. Kama uliota umeishinda, maana yake roho yako imejaa neno, umefocus, umeweza kushindana na kile kilichokuwa kinatokea rohoni. Lakini kama hukufanikiwa, ukaota unakimbia na ukaamka unachoka, maana yake hiyo ni dhahiri ya kwamba ukipigwa vita rohoni na mwili unaafektiwa. Amen. Maana yake usiposhibisha roho na mwili wako unafanya unaafektiwa. Haleluya. Kitu cha pili, hakuna kinachoweza kufanikiwa pasipo neno la Mungu. Mwamini anapaswa kujua hakuna kinachoweza kufanikiwa pasipo neno la Mungu. Haleluya. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 nitasoma. Unasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haleluya. Manake kwa watu wa imani, kwa watu wa rohoni, pasipo neno la Mungu hakuna kinachoweza kufanyika. Haleluya. Manake kama tutafanya tu katika mwili, ndio mara nyingi tunaishia kujikuta vitu vingi vimefeli. Haleluya. Na vitu vikifeli ambavyo tumeanza mwilini, tunajikuta huwa tunarudi mbele za Mungu, tunamwambia Mungu, Mungu mbona sifanikiwi hapa? Mungu anakuuliza, ni kitu gani hicho? Ni biashara gani hiyo? Kwa sababu haitambui, haikuanza na yeye. Haleluya. Haikuanza. Ninaposema haikuanza na yeye, namaanisha haikuanza na neno lake. Haleluya. Haikuanza na neno lake. Ulifikiri tu wewe kama wewe ukakimbia huko, na watu wengi tuko hivyo, tuna pressure sana. Kuna wakati unapata tu wazo, yamkini maisha yamekupiga to the extent unaona kushirikisha labda, kwa sababu sisi tunapata neno kupitia mtumishi wake. Amen. Tunapata maelekezo kupitia mtumishi wake. Unaenda unamwambia, baba, nimepata hiki, sasa nataka nisikie Mungu anasema nini juu ya hiki. Kuna wengine huwa anatuambia hapo sio sawa. Maana hapo Mungu anakuwa amekupa maelekezo kupitia mtumishi wake. Hiki usianze, hiki usianze, anza hiki. Amen. Hilo ndilo neno la Mungu. Lakini vile ambavyo tunakuwa tumeanza kwa sababu ya pressure, tumekimbizana huko, tumeanza, tunafika mahali havifanikiwi. Alafu baadaye huwa vikiwa havifanikiwi tena tunarudi mbele za Mungu. Tunamwambia Mungu, Mungu kazi yangu, Mungu mahusiano yangu, Mungu biashara yangu. Lakini Mungu anakuuliza ipi? Sifahamu, hukuanza na mimi. Haleluya. Maana maandiko ni dhahiri yanatuambia kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, ambaye huyo ni nani? Neno. Ambaye neno ni nani? Ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hapakuwapo kilichofanyika. Na sio huko, manake katika maisha yetu pasipo yeye, pasipo neno la Mungu hakipo kinachoweza kufanikiwa. Haijalishi tuta struggle kwa kiwango gani, haijalishi tutapambana kwa nguvu gani, tutaishia kuumia mwilini, lakini rohoni hakuna kinachofanikiwa. Amen. Ezra 6 mstari wa 14.
Maandiko yanasema, nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa kwa msaada Wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido.
Nao wazee wakajenga na kufanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao. Kwa kuhubiri kwake Hagai. Hagai hakuwa anahubiri story, alilihubiri neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wale watu walifanikiwa kujenga kwa sababu walikuwa wakilisikiliza neno. Amen. Kwa hivyo hiyo inamaanisha hata sisi kufanikiwa kwetu tunatakiwa kulisoma na kulisikiliza neno la Mungu muda wote. Haleluya. Haleluya. Maana yake unapokuja hapa kila siku, kusikiliza neno la Mungu, kuna kitu unatengeneza ndani yako. Haleluya. Vijana tupo, tunapenda kufanikiwa, tunatamani kufanikiwa. Wekeza zaidi katika kusikia neno la Mungu. Nje ya neno la Mungu hakuna tunachoweza kufanikiwa. Haleluya. Tutaishia kuwa vijana wa kulialia kama hatuna neno la Mungu, kama hatujaupa nafasi moyo wetu kulisikia na kuwasikiliza watumishi wa Mungu wanachotuelekeza. Haleluya. Haleluya. Cha tatu, mwamini asiye na neno la Mungu ni mfu. Kama nilivyosema, usipoupa mwili wako chakula unakufa. Nikasema vivyo hivyo katika roho. Katika roho usipolisha roho yako chakula cha kiroho ambacho ni neno la Mungu, maana yake obvious ni moja kwa moja na roho yako itakufa. Alafu utabaki kuwa yule mtu ambaye katika Ufunuo 3:1 inasema mna majina ya walio hai lakini mmekufa. Haleluya. Maana yake inatupa picha dhahiri kabisa kwamba inawezekana kutembea katika mwili lakini rohoni ukawa umekufa. Na ninaposema kulibeba neno la Mungu, ninamaanisha vitu viwili. Kulibeba neno la Mungu ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kulifanya neno la Mungu libadilishe maisha yako. Yaani kulitafakari neno la Mungu. Haleluya. Unaweza kabisa ukalijua neno, lakini kama haujalipa nafasi ya kulitafakari ndani yako, halitaleta effect yoyote. Amen. Maana yake utabaki tu kuwa mfu. Haleluya. Ukijua neno la Mungu, ukifika mahali hapa kuabudu, utakuwa unajua nini cha kufanya. Wakati wa kuabudu utawaona walio wafu na walio wazima. Amen. Kwa sababu mtu aliye mzima ndani yake amejawa neno ndani yake na anajua ndani yake kuwa Mungu amesema wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana it's so obvious huyu mtu anapomwabudu Mungu atamwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Lakini ukifika hapa kama kuna mtu haabudu deep, utajua kwamba huyu mtu ndani yake hajambeba Mungu, yaani hajabeba neno la Mungu. Kwa hiyo hajui humu ndani, yaani hajui huyu Mungu aliyemfuata hapa anataka nini kupitia neno lake. Haleluya. Kwa hiyo kataa kuwa mfu kuanzia leo. Haleluya. Kataa kuwa mfu, mwambie jirani yako kataa kuwa mfu. Kataa kuwa mfu kuanzia leo. Amen. Pointi ya nne ni kwamba maombi ya mwamini asiye na neno la Mungu ni maombi yasiyo na majibu wala madhara katika ulimwengu wa roho. Huwa tunamuomba Mungu kwa sababu tunamjua na tunamwamini kwamba anaweza kufanya, si ndio? Sasa kwa mtu ambaye hajalibeba neno la Mungu hawezi kumuomba Mungu na akapata majibu. Kwa sababu katika maisha yetu ya kawaida haya, ili umuombe mtu kitu, kuna namna unatakiwa umjue, si ndio? Yaani ukimkimbilia tu mtu njiani ukamwambia Naomba gari yako au naomba hela. Waga watu wanaanza kujiuliza huyu atakuwa chizi, si ndio? Kwani unamjua? Mimi simjui. Amen. Kwa mtu yote akikuomba hakujui, lazima kuna maswali mengi unafanya nini? Unajiuliza, huyu mtu kwa nini ananiomba, ananijua, anijui? Kwa nini amenifuata? Atakuwa ni kichaa au kama sio kichaa. Yaani unajikuta una maswali mengi ndani yako ya kwa nini huyu mtu amekuja kukuomba. Lakini angekuwa ni mtu ambaye unamjua, si ndio? Ukimfuata ukamuomba, anasema ah, unamjua, anaweza akakupatia, si ndio? Anaweza asiwe na maswali mengi sana. Ndivyo hivyo ilivyo kwa Mungu. Wewe unaenda kumuomba Mungu ambaye humjui. Maana tunamjua Mungu kupitia neno lake. There is no way, hakuna sehemu nyingine unaweza kumjua Mungu kupitia nje ya neno lake. Haleluya. Kwa hiyo kama ni kumjua Mungu, maanake lazima uwe umelibeba neno lake ndani yako na umeliruhusu, umelipa nafasi. Hapo ndo utaelewa kwamba yeye amesema ombeni nanyi mtapewa. Yaani hapo ndo utamuelewa Mungu ni Mungu wa aina gani. Pasipo kulisoma neno hauwezi kumuelewa ni Mungu wa namna gani. Haleluya. Kwa hiyo kama umjui, maanake hata unapoingia kwenye maombi unaingia unabahatisha. Haleluya. Unaingia unaotea tu, Mungu, Mungu, unaingia yani huna uhakika na kile ambacho unakiomba, kwa sababu huna uhakika na yule ambaye unamuomba. Maombi kama hayo hauwezi ukapata majibu. Haleluya. Hauwezi ukapata majibu. Lakini pia hata unapoingia let's say kwenye maombi ya vita, kwamba unataka maombi yako yalete madhara kwenye ulimwengu wa giza, unapoingia kwenye maombi, unapolitamka kwa jina la Yesu na haulijui hilo jina linamaanisha nini, hamna madhara yatakayotokea katika ulimwengu wa roho. Amen. Ni lazima umjue Yesu ni nani. Haleluya. Tunaona wale wana wa Skewa walilisikia tu jina. Amen. Paulo akilitamka kwa jina la Yesu, na wenyewe wakasema si zoezi jepesi. Manake walipokuwa wanalitaja wao wanamuombea mwenzao, hawakuwa wanaijua nguvu iliyo katika jina. Yaani hawakuwa na idea huyu Yesu ni nani. Amen. Ila tu kwa sababu tumemsikia fulani anasema, labda na sisi tutaje na itakuwa. Na walipotamka kilichowatokea, kila mtu anajua. Haleluya. Kila mtu anaelewa kilichotokea. Maanake ndivyo ilivyo. Pasipo kumjua Mungu hakuna unachoweza kubadilisha katika ulimwengu wa roho. Hakipo tunachoweza kukichange katika ulimwengu wa roho. Tutajikuta tunafika tunafumba macho, Baba katika jina la Yesu. Unatamka vitu vyepesi, tunatamka vitu vyepesi ni kwa sababu hatujui. Kila siku baba yetu anatuelekeza hapa, muadhimishe Mungu. Unakuta mtu hatuna maneno ya kumwambia Mungu. Unadhani why hatuna maneno ya kumwambia Mungu? Unahisi ni kwa nini hatuna maneno ya kumwambia Mungu? Ni kwa sababu hatumjui Mungu tunayemwabudu. Lakini kama unamjua na unajua ulikokutana naye na unamsoma kwenye neno ni Mungu wa namna gani, ukikaa ukitafakari, ni Mungu aliyeigawanya bahari ya Shamu, ni Mungu hivyo, utakosa maneno ya kumwambia Mungu? Ukisoma kabisa katika Biblia yale mambo aliyoyafanya Mungu na anayoyafanya yako dhahiri katika Biblia. Amen. So unapolisoma neno lazima kwa namna yoyote utakaa utatafakari. Halafu utamwambia we Mungu, Mungu ni wa ajabu sana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna mwenye uweza kama, kwa sababu una uhakika hakuna mwenye nguvu kama, ni nani anayeweza akatugawanyie tu ile bahari ya Hindi pale. Ukitafakari utagundua hakuna mtu anayeweza kufanya hivyo ila Mungu peke yake. Na ukitafakari hivyo hautakosa namna ya kumweleza Mungu uzuri wake. Pointi ya tano, mwamini anapaswa kuelewa kukosa maarifa ya kimungu au neno la Mungu kunaweza kumbakiza sehemu mbaya kwa muda mrefu. Hii inamaanisha kwamba kukosa neno la Mungu ndani yetu, kwa sababu ndilo litupalo maelekezo, ndilo linalotusaidia kututoa sehemu ambayo tumekaa ambayo ni ngumu yamkini. Ni neno la Mungu ndilo linalotusaidia kututoa.
Hauwezi kutoka kama haujalisoma neno la Mungu. Inaweza ikakuchukua muda mrefu sana kama hauna neno la Mungu ndani yako. Haleluya. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Maana yake kuna namna tunaangamia sana kwa sababu hatuna maarifa ya kimungu. Hatuna kabisa maarifa ya kimungu. Haleluya. Ukiwaweka watu wawili hapa mbele, mtu ambaye yuko vizuri, at least amempa Mungu nafasi katika kulisoma neno na kulitafakari, na yule mtu ambaye hana neno, wakawa wanapitia changamoto moja, hawawezi kufanana. Haleluya. Huyu atatafuta namna kwenye maandiko yatakayomuelekeza, lakini huyu kwa kukosa maarifa anaweza asitoke hapo. Haleluya. Huyu anaweza akakumbuka mstari unasema mtu wenu akipatwa na mabaya na aombe. Mtu wa kwenu akipatwa na mabaya na aombe. Maanake tayari ndani yake anasema okay, hapa ninachotakiwa kufanya ili niingie hapa, ninatakiwa kuomba. Haleluya. Alichokisema hapo, mtu wenu akipatwa na mabaya, ni neno la Mungu. Ni maelekezo kutoka kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo ataingia kwenye maombi, ataikataa ile hali, ataikataa, mwisho wa siku atakaa vizuri. Lakini huyu mwingine atabaki ametulia, anasubiri. Haleluya. Tena yamkini anaweza akajikuta analia kama vile ambavyo baba ametuambia juzi juu ya habari ya haki. Hauwezi kuclaim haki yako kama ulijui neno. Ni impossible. Una claim nini? Kwa sababu neno la Mungu ulijui. Maandiko ndio yamesema kwamba juu ya sheria ya uzima inayotutenga mbali na dhambi na mauti ni maandiko. Wewe huyajui hayo maandiko. Utaclaim vipi haki yako? Haleluya. Kwa kama ni ugonjwa utajikuta umekushikilia muda mrefu sana kwa sababu tu hukuwa na maarifa ya neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta maarifa ya kimungu kila itwapo leo. Haleluya. Hata ijapokuwa ni ngumu kiasi gani, kwa sababu adui amejua anachokifanya, anatutia uzito, tunashindwa kumjua Mungu ni nani, tunashindwa kujua haki zetu ni zipi kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufanyaje? Ni kupambana, kwa sababu maandiko yanasema tangu enzi za Yohana, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye, nao wenye nguvu ndio wauteka. Maana kama una nguvu utaishia tu kusema mimi yani nikitaka kusoma neno nasinzia. Hakuna ambaye hapati usingizi. Haleluya. Hata baba yetu anatuambia kila siku, baba anatuambia dakika 5 za maombi huwa ni za mapambano. Haleluya. Haleluya. Dakika 5 za maombi za mwanzo huwa ni za vita. Ila ukishabahatika kuchomoka hapo, maana yake tayari wewe una nguvu. Haleluya. Lakini ukiendelea kukaa unasoma, umepitiwa usingizi. Alafu bado mimi yani ndo huwa niko hivyo. Yani kila nikisoma neno dakika 2 nimesinzia. Hautapita. Haleluya. Hautavuka hapo. Lazima uamue na ulishike neno la Mungu. Kwa sababu hapa nimesema, utasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni neno. Maana bado tunarudi kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Maana huna neno la Mungu, bado hata hiyo vita ya kulisoma neno hauwezi fanikiwa. Haleluya. Lisha roho yako neno la Mungu. Mwambie jirani yako, nakataa kuwa mwepesi. Sema kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mwepesi. Nakataa kuwa mwepesi rohoni. Kwa jina la Yesu. Nakataa kuwa mwepesi. Kwa jina la Yesu. Nitakuwa na nguvu, nitalisoma neno nalo litanitia nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Kuna vitu ambavyo vichache nataka tujifunze, vile ambavyo neno la Mungu linatusaidia kwenye maisha yetu. Amen. Andika mambo machache ambayo neno la Mungu linatusaidia ndani yetu. Mambo machache ambayo neno la Mungu linatusaidia. Nataja machache, ninajua yako mengi sana. Yako mengi sana. Namba 1, andika, linatupa nguvu. Neno la Mungu tunapolisoma na kulitafakari ndani yetu linaachilia nguvu ya vitu ambavyo tusingeweza kuvifanya katika mwili. Haleluya. So unapolisoma neno la Mungu linakuwa linalichaji, yani ni kama linakuchaji. Linakwambia, let's say unapitia changamoto na ukawa unapitia hali ngumu sana, ukajiona mnyonge. Lakini inapotokea unakumbuka ile Yoeli 3:10 inayosema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Manake hapo hapo unasikia ndani yako kwa ukiliruhusu, lakini nakumbusha, ukiliruhusu ndani yako ndipo linaweza kukufanyia mabadiliko na kuachia nguvu. Haleluya. Manake unajikuta sometimes unapitia unyonge wa hali ya juu, yani kuna vitu huwezi fanya, lakini ndani yako kwa sababu ni mtu wa neno, umejiwekea akiba ya neno, ndani yako unakumbushwa kwamba aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Pale pale unapata nguvu. Mimi ishanikuta mara nyingi. Kuna vitu unapitia unaona kabisa hauwezi, lakini linakuja neno ndani yako linakuambia kwamba wewe ni shujaa, wewe ni hodari. Pale pale unapata nguvu, unasimama. Kama kuna kitu ulikuwa huwezi kukifanya, unaingia kukifanya. Haleluya. Haleluya. Maana yake limefanya nini? Limeuisha, limekutia nguvu, umeweza kusimama na kufanya vitu. Haleluya. Kwa kadri unavyowekeza nguvu yako katika kulisoma neno, ndivyo ambavyo una produce nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Baba huwa anatuambia katika kitu yeye anafanya, na mimi hicho yani katika kitu nishakielewa sana. Baba anasemaga katika kitu yeye huwa anafanya, huwa ni kila siku ni kujiuliza mimi ni nani. Haleluya. Mimi ni nani? Na akijiuliza mimi ni nani, majibu yanayotoka pale ambayo huwa anayasema huwa yanatoka kwenye neno la Mungu. Haleluya. Haanzi kusema kwamba mimi labda mimi ni Clesencia, ni mrefu, nimefanyeje. No. Huwa anasema ni wakili wa siri za ufalme. Haleluya. Akishasema ndani yake kwamba mimi ni wakili wa siri za ufalme, maana yake anapokutana na kitu kuna nguvu ziko ndani yake ambazo hauziwezi, ambazo adui hawezi kuziovercome. Haleluya. Maana yake neno ndani yake limeproduce nguvu ambayo inadhihirika katika mwili. Haleluya. Kwa hiyo kuna vita ambazo huwa tunazipitia sisi kama waamini ni kwa sababu hatulijui neno la Mungu. Amen. Mfano, huwa kuna siku tuliwahi kufundishwa hapa tukaambiwa kuna watu huwa tunaimba kanyaga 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 shetani kanyaga, tunakanyaga. Baba anasema kuna watu mtatandikwa kwa sababu ya nini? Hatuna nguvu, si ndio? Ambazo hizo nguvu zinatoka wapi? Watu wengi huwa tukiingia kuchokoza mambo ya ukoo, mambo ya familia, tunatandikwa. Unadhani kwa nini? Kwa sababu hatujui neno la Mungu linatuelekeza tufanye nini ili tuwe na nguvu ndipo tukapigane vita. Haleluya. Tufanye nini? Kwa sababu ungekuwa unajua neno la Mungu tungeingia kwenye neno. Kabla hujaanza kukemea mizimu ya familia, mizimu ya ukoo, kabla hujaingia huko, ungejiuliza kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasitoke Yerusalemu mpaka watakapotiwa nguvu. Haleluya. Maanake wewe binafsi ungejua kwamba kuna nguvu ya ziada ninayohitaji kabla sijaingia kupambana vita fulani. Haleluya. Lakini sisi tunaingia tu vichwa vichwa. Haleluya. Umeokoka, unaweza kuomba na wewe, yani unahisi ukiweza kujiombea wewe, unahisi kila vita unaweza kupambana nazo. Haleluya. Unakuwa unasikia ndani yako kwamba kila vita mimi ninaweza kupambana nayo. Matokeo yake tunavamia, tunapigwa. Haleluya.
Kwa mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, tujue leo tunahitaji nguvu sana kupitia neno la Mungu. Haleluya. Haiwezekani kumshinda mwovu pasipo neno la Mungu. Hata iweje, hauwezi kumshinda adui pasipo neno la Mungu. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye juu tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda mwovu.
Yule mwovu.
Maanake pasipo neno la Mungu, vijana, haiwezekani kumshinda mwovu. Haleluya. Haiwezekani. Maanake hata tukikutana hapa tukashikana mikono kila siku tunaomba na hatuna neno la Mungu ndani yetu, haiwezekani kumshinda mwovu. Haleluya. Maanake Biblia imeshatuelekeza kwamba ametuandikia sisi vijana kwa sababu tunazo nguvu. Neno la Mungu limekaa ndani yetu, ndio sababu tukamshinda yule mwovu. Haleluya. Manake pasipo neno la Mungu, vijana, hatuwezi kumshinda mwovu. Haleluya. Pointi ya pili, neno la Mungu linatusaidia kupunguza maswali ya kuuliza na kujiuliza. Yaani mtu aliye na neno la Mungu kuna maswali anakuwa hawezi kuyauliza kwa sababu it's so obvious anakuwa amejibiwa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Yaani kuna maswali mtu akiuliza ni basi tu ni vile ambavyo unakuta watumishi wamepewa neema wanatuchukulia. Lakini kuna swali ukimuuliza mtumishi anajua kabisa huyu mwanangu neno la Mungu alipo kabisa. Amen. Maana yake hajui chochote. Haleluya. Mfano, kuna yale maswali ya kwenye mahusiano waga tunamuuliza baba. Mtu aliwahi kusema kwamba baba, mimi huyu wa sasa hivi yeye kitimoto yeye anakula. Yaani ni Muislamu ila kitimoto anafanyaje? Anakula, kwa hana shida sana. Aliwahi kusema hicho kitu. Sijui tunakumbuka. Yaani anajaribu kujustify, anasema kwamba baba huyu mtu yaani ni Muislamu lakini kitimoto anakula. Amen. Yaani hilo ni swali ambalo anamueleza. Yaani ni hicho kitu anamueleza mtumishi wa Mungu. Amen. Yaani anajaribu kama kumtoa. Haleluya. Anajaribu kama kumtoa. Lakini huyu mtu kama angelisoma neno, haleluya, kama angekuwa amelisoma neno, emfungua Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 3,
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume
wa 3 na 4, 3 na kuanzia wa 3.
Okay. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake. Kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi.
Amen. Huyu mtu angekuwa amelisoma neno, angekuwa amepita hapo kwenye kumbukumbu, hilo swali angeuliza? Asingeuliza, si ndio? Angekuwa anajua kabisa kumbe kinachonifanya mimi nikatazwe kuoana na huyu mtu sio kwa sababu ya kitimoto. Haleluya. Sio kwa sababu ya kitimoto, ila ni kwa sababu ya imani. Huyu mtu asije akanikengeusha, akanitoa katika kumwabudu Mungu, akanipeleka kuabudu miungu wengine. Amen. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tukilijua neno hatuwezi kuuliza kabisa. Amen. Na kama ninamuelewa vizuri babangu, sidhani kama huwa anamaanisha ni Waislamu tu. Hata yule mtu ambaye hana uhakika wa kumjua Mungu. Haleluya.
Sidhani kama huwa anamaanisha ni dhehebu, ni dini nyingine tu, no. Anamaanisha yule mtu ambaye hamwabudu yule Mungu ambaye wewe unamwabudu. Haleluya. Maanake huyo mtu anaweza akakutoa kule ambako wewe umeweka moyo wako katika kumwabudu Mungu. Haleluya. Huyu mtu kama alipata dakika ngapi za kukaa na kutulia na kulisoma neno na kutafakari na akaruhusu huu mstari kufanya kitu ndani yake, maanake it's so obvious kuna maswali asingeuliza. Haleluya. Alikuwa anaweza kabisa binafsi kuweka cross. Haleluya. Mtu anajiuliza kwamba okay, mimi nimeokoka, mbona hali yangu ni ile ile? Hao ni maswali ambayo wengi huwaga tunayo. Haleluya. Lakini I assure you ni kwa sababu hatulijui neno. Amen. Kwa vitu tunavyovipata hatulijui neno. Lakini kama kuna vitu tungekuwa tunasoma neno, kuna vitu tusingekuwa tunauliza maswali. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia na kutufunulia mambo ambayo katika mwili hivi yanaweza yakaonekana kuwa yanatupa changamoto, lakini rohoni tunapata picha clear kupitia neno lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa unajiuliza kwamba okay, hivi mimi mbona mwepesi kukwazika? Mbona mimi nina hasira za kawaida? Nina hasira zisizo za kawaida. Haleluya. Ukijiuliza hayo, unarudi wapi? Kwenye neno. Neno linasema nini kuhusu mtu anayekwazika? Kuhusu mtu mwenye hasira. Maandiko yanasema hasira uketi kifuani mwa mpumbavu. Utakubali kuwa mpumbavu? Mbona utagailisha mwenyewe kuwa na hasira? Haleluya. Lakini pale ambapo yani kuna vitu tunaviruhusu kwa sababu hatujui Mungu amesema nini. Ninakuhakikishia maisha yetu yote yako humu. Kila hatua zetu zimeelekezwa kwenye neno la Mungu. Amen. Kila kitu tunachopitia kimeelekezwa kwenye neno la Mungu. Ndio maana nakumbuka ni kitu, neno la Mungu katika kanisa letu HVC ni msingi. Amen. Kwa nini ni msingi? Kwa sababu linatusaidia na kutuepusha kuwa watu tegemezi. Haleluya. Tunakuwa tegemezi kwa sababu gani? Hatuna neno, hatuelewi tuende wapi. Amen. Haleluya. Kwa hivyo tunahitaji sana kumtafuta Mungu na kulisoma neno lake ili tupunguze maswali ndani ya vichwa vyetu. Haleluya. Confusion nyingi unakuta zinaendelea kwenye vichwa vyetu. Soma neno. Hata ukienda kwa baba unaenda kabisa na neno. Haleluya. Mwambie baba, hebu nisaidie. Nimesoma hiki lakini sijapata ufunuo. Ninataka kinitoe mahali fulani. Mtumishi wa Mungu anakuwa anajua kabisa hapa huyu anapitia hiki lakini ameshajua pa kutokea. Hajapata tu ufunuo, anakupa ufunuo then unavuka. Haleluya. Tujifunze kuwa tegemezi kwa namna iwayo yoyote kupitia neno la Mungu. Amen. Pointi ya tatu, neno la Mungu linatuongoza katika mafanikio. Linatuongoza katika mafanikio. Utaandika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Amen. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Katika kile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana tumesema penzi ufanikiwe na kuwa na afya njema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Na tumesema kati ya kitu ambacho kinafanya roho zetu zifanikiwe ni kitu kimoja tu, ni neno la Mungu. Amen. Ambaye ni Mungu mwenyewe. Maanake roho yako inapofanikiwa na kujazwa na neno, na itakuwezesha pia kukupa majibu ya mafanikio ya mwilini. Haleluya. Lakini pia tumeambiwa katika kitabu cha Torati, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Maanake njia ya kustawi ni neno la Mungu. Neno la Mungu likae kinywani mwako. Amen. Katika kila njia zako ulishikilie neno la Mungu, hapo utafanikiwa na kustawi sana. Haleluya. Tujifunze kulisha sana, kama nilivyosema, kulisha sana mtu wetu wa ndani ambaye ni roho. Haleluya. Yeye ndio anayetusaidia sana hata kushinda tunapokutana na majaribu ya kiroho. Amen. Unapokutana na vita yoyote, usipokuwa na neno la Mungu, hiyo vita ipige kuwa 3-0. Haleluya. Una bila, shetani ameshakupiga. Kwa sababu tunakumbuka Yesu kipindi amefunga, haleluya, amefunga siku 40, si ndio? Fungua Mathayo 4, Mathayo 4. Tumsome hapo vile ambavyo mjaribu alipokuja kwa Yesu, Yesu alifanya nini?
Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Haleluya.
Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Ukiusoma huo ushindi wa Yesu unafurahi, si ndio? Hebu imagine asingekuwa, let's say ndo wewe huna neno. Kwa sababu pale ile vita walikuwa wanashindana na maandiko. Hata shetani alichokuwa anakisema ni nini? Ni neno. Amen. Kwa hiyo wewe usipojua usipoomba mafunuo kwenye neno la Mungu, shetani atatumia kinyume na atakupoteza. Haleluya. Adui tusipoomba mafunuo katika hili hili neno la Mungu, kuna namna adui atalitumia hili hili alafu atatupoteza. Haleluya. Lakini tunaona kwamba katika zile siku 40 Yesu alikuwa, ukirudi pale juu panasema Yesu akasikia njaa. Haleluya. Manake alikuwa na njaa, amen. Mwili wake ulikuwa dhaifu, lakini roho yake ilikuwa na nguvu. Haleluya. Tunaweza tukasema roho yake ilikuwa imeshiba. Amen. Imeshiba neno la Mungu. Yaani kilichotoka katika kinywa chake ndio kilichokuwa kimejaa katika roho yake. Haleluya. Kwa shetani alipojaribu kuleta, japokuwa alikuwa, tukiangalia kwenye movie kule, alikuwa anaongea imeandikwa. Yaani ni kama vile mwili umefanyaje? Umechoka, lakini roho ilikuwa ina nguvu. Haleluya. To the extent alikuwa anaweza kutoa neno la Mungu likamrudisha nyuma nani?
Shetani. Na shetani ana tabia moja. Ule wakati wa njaa au wakati ambao miili yetu ni dhaifu ndio anakuja kutudanganya. Haleluya. Haji eti una furaha. Umeshiba kabisa, humuoni. Lakini the moment ambapo uko tight, hali ni mbaya, ndo hapo anakuja kukuambia. Haleluya. Anaanza kukunongoneza. Maanake kama na wewe haujaiva na hujabeba neno vizuri, anaenda na wewe. Haleluya. Kwa katika kitu ambacho tunapaswa kuhakikisha ili tuwe washindi, tunapaswa kuelewa kwamba roho zetu siku zote zinapaswa kushiba neno la Mungu zaidi ya miili yetu. Haleluya. Maana yake kwenye kiwango ambacho hata kama mwili wangu ni dhaifu kiasi gani, roho yangu ina nguvu ya kupambana rohoni. Haleluya. Maana yake hata adui aje na challenge gani, nitakuwa ninapitia shida mwilini tu, lakini rohoni nina uhakika ninamtandika. Haleluya. Na ndio maana tunafunga. Tunafunga huwa miili yetu inanyong'onyea, si ndio? Lakini tunaweke ni ile nguvu katika roho zetu. Haleluya. Kwa unapaswa kujua kabisa leo hata hii mifungo inapoitishwa, haitishwi mifungo kwa ajili ya kitu chochote, ila inaamsha nguvu yako ya rohoni ili uwe mtu mshindi siku zote katika vita zote. Unatakiwa kuwa na nguvu rohoni. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 inasema,
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Amen. Haleluya. Kwa the moment ambayo wewe utu wako wa nje unaonekana kuchakaa au kuchoka, yamkini na mifungo au na nini, lakini roho yako inafanywa upya siku kwa siku. Haleluya. Inafanywa kuwa na nguvu siku kwa siku. Kwa mwana wa Mungu usiache kufunga. Mtu wa Mungu usiache kufunga. Haleluya. Usijionee huruma inapokuja kwenye kuamsha nguvu za roho yako. Haleluya. Usiseme nina vidonda vya tumbo. Haleluya. Huo ni utu wa nje. Haleluya. Hata ukichakaa hauna effect. Lakini rohoni unajua kabisa ni kitu gani unachokifanya. Amen. Unajua kabisa ninapofunga roho yangu inakuwa iko juu to the extent hakuna mahali ambapo adui anaweza kunipiga. Amen. Kwa hivyo inapotokea mfungo, funga. Usiogope kwa kuangalia utu wako wa nje. Utu wako wa ndani unafanywa upya. Haleluya. Haleluya. Andika epuka. Andika ni epuke. Andika ni epuke. Kusoma au kusikia neno. Kusoma au kusikia neno nikahisi sio langu. Kwa namna hiyo yoyote, unapolisikia neno la Mungu, epuka kuhisi hili la leo sio langu. Haleluya. Siku zote unapolisikia neno, litafutie nafasi ndani yako, ulitafakari. Lazima kuna kitu ambacho Mungu anakuelekeza. Amen. Sio ile linahubiriwa unasema kabisa leo fulani fulani leo atakuwa amepona. Haleluya. Au linahubiriwa hadi unamchungulia. Amen. Ukae ukijua kabisa unapishanishwa na neno lako. Amen. Au kuna wale huwa wanasema kabisa, sema baba wapone, sema mtumishi wapone. Sio wapone, tupone, kwa sababu hata wewe ni lako. Kila neno linalotoka katika hichi kitabu, katika hii Biblia ni lako. Haleluya. Na ndio maana pale palipoandikwa wana wa Israeli tunasemaga ni sisi. Haleluya. Mtabarikiwa mtokapo na ni sisi. Haleluya. Mtakopesha ni sisi.
Usichukue penye baraka tu ukarelax. Alafu pale ambako mnaonywa unapaweka pembeni. Haleluya. Pale ambapo Biblia inatuonya unakuwa unasema hapo leo fulani amelipata. Haleluya. Epuka kwa jina la Yesu. Amen. Epuka kusema neno sio lako kwa namna iwayo yoyote. Hata liwe linaumiza, ni lako. Haleluya. Ni lako kwa namna iwayo yoyote. Usitafute kuangalia fulani leo atakuwa amesikia. Na kwa nini mara nyingi unakuta neno la Mungu halitusaidii? Ni kwa sababu hiyo. Adui kuna namna anatupishanisha na kitu cha kurekebisha mioyo yetu. Amen. Cha kurekebisha maisha yetu. To the extent unakuwa unahisi kwamba leo kale mtu wangu fulani leo angekuwepo, angesikia hili lilikuwa la kwake kabisa. No. Wewe hujalipa nafasi ndani yako. Neno la Mungu ni la wote waliochagua kumwamini Mungu. Amen. Halina eti kipengele kwamba cha mtu fulani. No, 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 no. Ni la kwetu sote. Haleluya. Maana yake tunahitaji neno la Mungu ili kuwa na mwanga kwenye maisha yetu. Haleluya. Zaburi ya 119, 105.
Zaburi ya 119 mstari wa 105. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu. Amen. Maana yake kama ni taa, maana yake inatia nuru kwenye maisha yetu. Haleluya. Maana yake tunahitaji neno la Mungu ili pawepo nuru katika kila hatua zetu. Haleluya. Tunaweza tukamalizia point ya mwisho kabisa ya vitu ambavyo tunavipata kutoka kwenye neno la Mungu. Inakuwa ni point ya 4. Inasema kuongoza njia zetu. Neno la Mungu linatusaidia kuongoza njia zetu katika kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kuongoza njia zetu katika kuyaishi mapenzi ya Mungu. Haleluya. Yaani hapo ni Mungu mwenyewe, naweza nikasema Mungu mwenyewe anatusaidia katika kupitia neno lake, kupitia yeye mwenyewe anatusaidia na kutuelekeza kuyaishi mapenzi yake. Haleluya. Manake unapolisoma neno la Mungu ndani yako unapata maelekezo upite njia gani na usipite njia gani. Haleluya. Ongea ya mtu inatupa kujua huyu mtu ndani yake ana neno la Mungu au hana. Amen. Matendo ya mtu yanatupa kujua huyu mtu ndani yake ana neno la Mungu au hana. Mwamini umekanyagwa bahati mbaya, umekasirika sana, umetoa maneno makali, tunajua kabisa huyu mtu halijui neno la Mungu. Angelijua angesema hamna shida mtumishi, upendo ustiri wingi. Amen. Hilo ni neno lingekwambia ndani yako. Haleluya. Kwamba haijalishi huyu mtu amenifanyeje, lakini neno la Mungu linatuambia tufanyeje? Tupendane. Haina haja ya mimi kufanyeje? Kukwazika. Watu tukilijua neno la Mungu yatapunguzwa masengenyo katika kanisa. Amen. Tutapunguza kusemana, tutapunguza kufokeana. Kuna vitu tutapunguza. Haleluya. Unless tunapoonyana na kukaripiana kwa upendo. Haleluya. Lakini vile ya kukaa kusemana fulani yuko hivi na kama tutalijua neno la Mungu kuna vitu hatutavifanya. Amen. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 50. Huu ni mstari kati ya mistari ambao huwa unaniogopesha sana. Fungua Zaburi 50 mstari wa 18 hadi wa 22.
Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Umekiacha kinywa chako kinene mabaya, na ulimi wako watunga hila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, Na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea. Nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnao msahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane mwenye kuwaponya.
Unafanya lakini tunaona maisha yanaendelea. Haleluya. Kuna vitu tunafanya, tunasema uongo, tunatungiana uongo na maisha yanaendelea, si ndio? Mungu anasema ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Haleluya. Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni asipatikane mwenye kuwaponya. Haleluya. Haleluya. Ukilijua hili neno kuna vitu hutafanya, si ndio? Kuna vitu hutafanya. Haleluya. Mungu atusaidie kupata kiu ya kusikia kile ambacho anatuelekeza kupitia neno lake na kupitia mtumishi wake. Amen. Mungu atupe kiu, haleluya, ya kumtafuta. Mungu atupe mafunuo katika haya maandiko tunayoyasoma kila itwapo leo. Haleluya. Mungu akubariki. Naomba nimkaribishe baba aweze kuendelea na ratiba zingine. Amen.
Haleluya. Mshangilie Bwana kwa ajili ya package hiyo. Amen, amen, amen. Ni package ambayo inaufungua ufahamu wako na kukupa ari nyingine. Haleluya. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Amen. Na ni mwangaza wa njia yetu. Kwa hiyo tunapodumu katika neno ndipo ambapo pana ushindi wetu. Haleluya. Kama alivyokuja kusema mhubiri wetu siku ya leo ya kwamba vita ni nyingi, lakini hakuna vita ilishawahi kupigwa nje ya neno la Mungu. Shetani anapiga ndani ya neno na Mungu anakuokoa ndani ya neno. Haleluya. Na ndio maana aliuliza, ikiwa ndio mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate, kwa maana imeandikwa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona shetani anapita kwenye neno na Mungu anakuokolea kwenye neno. Haleluya. Na ndio maana ukiwa na neno la Mungu hauwezi kukwazika. Biblia inasema wana amani nyingi wapendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Kwa hiyo tunapoendelea kudumu katika neno ndimo ambapo tunapata maarifa. Haleluya. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa yanatokea wapi? Kwenye neno la Kristo. Haleluya. Na 99% ya wanaoonewa na shetani ni kwa ajili ya kutokuwa na maarifa na kwa sababu hawana neno. Nimalizie kwa kusema ya kwamba nikiongeza kidogo kutoka kwenye haya yaliyoongelewa, neno la Kristo lazima ulitengenezee ratiba. Ratiba ndogo na ratiba kubwa. Ratiba ndogo ni ile ambayo unajiwekea mikakati kwamba ukiamka kabla ya kufanya chochote unasoma neno. Ni ratiba ndogo hiyo. Kabla haujalala unasoma neno, ni ratiba ndogo. Ukiwa kwenye daladala ama ukiwa kwenye gari lako kwenye foleni unasoma neno, ni ratiba ndogo. Na ile ratiba kubwa ni ile ambayo unajitenga sasa, unajifungia, unasoma. Vyote ni muhimu, vyote ni muhimu. Na ndio maana licha kwamba tumesisitiza tunapokuwa kanisani tuwe tuna Biblia za karatasi, lakini hatujaidharau Biblia kwenye simu yako. Hiyo itakusaidia kwenye ratiba ndogo ndogo unapokuwa kwenye foleni, unapokuwa benki, unasubiria foleni yako, jina lako liitwe, huku unaendelea na ratiba ndogo ya kusoma neno. Haleluya. Kwa namna hiyo utatembea katika maarifa makubwa sana. Naomba tumshangilie tena Bwana kwa ajili ya neno la leo. Haleluya. Na baada ya hapo unaweza ukasimama kwa miguu yako.